Ishi bila wasi na Red Relax kutoka Vodacom. Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua Red.
Vodacom, power to you.
Karibu kwenye stori za tauni na Samson Jeremiah, na hii ni Global TV Online ambaye inakuletea stori zote za wasanii wa hapa Bongo, au sio hivyo? Usiache kusubscribe channel yetu Global TV Online ili usipitwe na stori zote za wasanii wa hapa Bongo. Na hii moja kwa moja inamuhusu Emmanuel Mbasha aingia katika skendo nzito nyingine hii hapa. Kwa mara nyingine star wa gospel Bongo Emmanuel Mbasha amekumbwa na skendo nzito ya kudaiwa kuzaa na mtumishi wa serikali kisha kumtelekeza mtoto huyo wa kike aliyetajwa kwa jina la Avantica Emmanuel anayekaribia kuwa umri wa miaka 2 kwa mujibu wa chanzo kinachofahamika vyema. Ukaribu wa wawili hao tangu walipokuwa wakipangilia penzi lao kipindi cha nyuma, baada ya Mbasha kuingia kwenye sekeseke na aliyekuwa mkewe Flora Mbasha, ndipo akahamishia kambi kwa bibie huyo. Mbasha na huyo dada walipendana sana, lakini baada ya kuzaa ndipo penzi likaanza kuchuja na mwisho akamwagana. Lakini kinachoniumiza, nasikia Mbasha amjali mtoto kwa chochote, na ukimtazama mtoto wake walivyofanana, wala uulize kama huyu ni mtoto wa Mbasha au na. Hayo ni maneno ya shuhuda mmoja ambaye alikuwa anahojiwa. Kilishadadia chanzo hicho baada ya kuinyaka ishu hiyo, papalazi wetu alimsaka huyo dada anayedaiwa kuzaa na Emmanuel Mbasha ambaye awali alisuasua kutoa ushirikiano, lakini baada ya muda alilegeza kamba na kufunguka kila kitu. Nimezaa na Mbasha, uhusiano wetu ulianza mwaka 2014. Penzi lilipokolea aliniambia nimzalie, nikanasa ujauzito, akawa ananijali mno kipindi cha mimba hadi nilipojifungua. Nikaona nimepata baba bora wa mwanangu, japokuwa hatukufikia mipango ya ndoa. Wakati mtoto anakaribia umri wa mwaka mmoja, ndipo jamaa akaanza kubadilika, nikaona bora tuachane. Tukakubaliana atakuwa anatoa matumizi ya mtoto ambaye hata hilo jina yeye ndiye alimpa huyo mtoto. Cha ajabu amjali kwa chochote kile. Hayo ndo maneno ya huyo mdada aliyezaa na Emmanuel Mbasha. Amefunguka kidesign hiyo, au sio? Hivyo mwanamama huyo alisema kuwa anamfahamu vyema Mbasha, kwani uhusiano wao ulidumu kwa miaka 2, naye anapoishi huyo dada ni Tabata Kimanga da. Hivyo anachomuomba ni matunzo ya mwanae tu basi. Yani huyu mdada anamuomba Emmanuel Mbasha amlee tu huyo mtoto, atume mkwanja nini kwa ajili ya malazi na chakula juu ya huyo mtoto ambaye amezaa na huyo mama. Baada ya kumsikia mwanamke huyo, Ijumaa weekend ilimgeukia Mbasha, ambapo alipokea simu kwa bashasha, furaha tele sana. Lakini baada ya kutwangwa swali hilo alikaa kimya akisikiliza kwa makini sana. Kisha baada ya shushushu wetu kumaliza mtiririko wa maelezo hayo na kumpa nafasi ya kujieleza, Emmanuel Mbasha hakujibu chochote zaidi ya kukata simu. Alikimbia mbio spidi 120 juu ya ili swala la kuzaa na mtoto, alafu mwisho wa siku akamtelekeza akakimbia mbali sana. Usiache kusubscribe channel yetu Global TV Online ili usipitwe na stori zote za wasanii wa hapa Bongo na Samson Jeremiah. Na hii ni Global TV Online.
Ishi bila wasi na Red Relax. Jiunge na vifurushi vyetu vya Silver, Gold na Platinum na utapata dakika nyingi za kupiga mitandao yote, SMS na MB pamoja na dakika za kupiga simu nje ya nchi. Kifurushi chako kinapoisha, una uwezo wa kufanya kijinunue au kijirudie chenyewe upya, huku dakika, SMS na MB zako ambazo hazijatumika zikihamishiwa kwenye kifurushi chako kipya. Si hayo tu, ukinunua kifurushi cha Red utaweza kufurahia huduma za app ya sokoni bure, taarifa fupi za M-Pesa bure, kipaumbele ukitembelea duka lolote la Vodacom nchini na ukipiga simu huduma kwa wateja na kuarifiwa ukipiga simu na kuikosa bure. Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua Red sasa, uishi bila wasi.
Kuenjoy burudani ya muziki, kusoma magazeti yanayozalishwa na Global Publishers, vitabu vya kusisimua vya mwandishi na mtunzi Eric Shigongo na michezo. Vyote hivi viko kwa ajili yako kwenye application moja tu. Ni Global Publishers. Ingia sasa Google Play na App Store na udownload bure application hii ya Global Publishers, ufurahie na kuwa wa kwanza kuhabarika. Global Publishers, the house of favorite newspaper. Ili usipitwe na matukio muhimu ya kitaifa na kimataifa, exclusive interviews za wasanii na wanasiasa maarufu, jiunge na familia ya Global TV Online. Kwa wewe mtumiaji wa kompyuta au laptop, fungua browser kisha search neno YouTube. Ikifunguka, andika neno Global TV Online na usearch.
Baada ya kufunguka, subscribe na ujiunge nasi, kisha bonyeza alama ya kengele na usave. Hapo utakuwa umejiunga na utapata taarifa kwenye email yako kila kinachojiri Global TV Online papo hapo. Global TV Online, ulipo tupo mubashara.